Yes, ebana, na imani uko poa kabisa, na inawezekana kabisa mbinu za msanii Diamond Platnumz kuliteka soko la dunia katika kiwanda cha muziki zinaendelea kuitikisa, na hii ni baada ya wimbo wake wa Komasava kufanyiwa challenge na mastaa pamoja na watu wengine wengi sana duniani, huku mataifa mbalimbali wakiwemo watu maarufu wakionekana kuvibe na kucheza ngoma hiyo. Wakati watu wakiendelea kujirekodi wakicheza challenge ya wimbo wa Komasava, mapema hii leo TZ imepata furaha zaidi kukutana na video iliyofanya msanii Chris Brown. Huyu ni mega R&B hip hop artist kutoka pande za United States, akiwa anacheza wimbo wa Diamond Platnumz Komasava, ambapo wengi wamempongeza Diamond kwa hatua hiyo, na tunajua kwamba Chris Brown kwenye masuala ya dance na choreography ni mnyama sana. Chris Brown ambaye ni miongoni mwa wasanii wakubwa duniani ameposti video hiyo kwenye ukurasa wake wa TikTok yenye followers zaidi ya milioni 8, huku mpaka sasa video hiyo ikiwa imeshapata zaidi ya watazamaji milioni 1 ni ndani ya masaa 9 tu baada ya kuiposti. Of course wapo mastaa wengine ambao wameonekana kuikubali sana ngoma hii, akiwemo Swae Lee, huyu of course ni rapper kutoka nchini Marekani ambaye pia ameomba kuweka verse kwenye ngoma hiyo. Sasa kama mfahamu Swae Lee, yeye anatamba na wimbo, yeye anatamba na ngoma yake kali sana, ngoma maarufu inaitwa Unforgettable. Amemshirikisha rapper French Montana ikiwa na viewers bilioni 1.7 kwenye mtandao wa YouTube. Mastaa wengine wakubwa wa soka kama Paul Pogba, Emmanuel Adebayor na wengine wengi wameonekana mara kadhaa wakivibe na ngoma hiyo. Bana, mpaka sasa tunajua kabisa Komasava haina video, na mpaka sasa hivi audio yake basi na zaidi ya viewers milioni 2.5 kwenye mtandao wa YouTube pekee, mwezi mmoja tu baada ya kuachiwa, huku ikiendelea kufanya vizuri kwenye digital platforms mbalimbali. Sasa leo katika kipindi cha The Switch ndani ya Wasafi FM, akiwepo Babalevo, akiwepo na Mose Iyobo na wengine, Chris Brown ameombwa kolabo na Babalevo kwa niaba ya Diamond Platnumz, na hii kwa kauli yake ya kusema kwamba kama mtu ameshajileta kwenye 18 tunasubiria nini? Mchuzi unywewe wa moto. Kwa hiyo pengine tusikilizie, inawezekana tukapata kolabo ya international kati ya Chris Brown na Diamond Platnumz. Lakini pia katika interview hiyo alikuwepo dancer wa Diamond kutoka Wasafi, Mose Iyobo, na aliulizwa swali, vipi amejisikiaje baada ya kuona Chris Brown kucheza styles ambazo yeye amezitunga. Of course jibu lake lilikuwa ni positive sana, amefurahi, amechukulia positive sana kuhusu msanii mkubwa kama huyo duniani ambaye ni megastar, ambaye pia ni dancer, kuona anacheza styles ambazo zimetungwa na Watanzania. Kwa hiyo kwake imekuwa ni faraja kubwa. Kwa pengine tunategemea kuona kolabo au mengine makubwa zaidi kutoka kwenye hii ngoma ya Komasava. This is Karim and this is KD Podcast. Ciao.